Yesu anasema mapenzi, salini hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama inafanywa mbinguni. Na hata ukiniita mimi Yesu Bwana, hutaingia ufalme wa Mungu mpaka utimize mapenzi ya Mungu. Ile inafanywa mbinguni, wewe fanya hapa saa ya sala. Hakuna mwingine anafanya isipokuwa Muislamu. Ufunuo wa Yohana 7:11, ukurasa 1211. Harakisha.
Inasema 7:11. Ndio hii hapa 7:11 inasema, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi,
Mbinguni. Mpe malaika wote wamesimama kiti cha enzi mbele yake, ambao kiti cha enzi ni cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu
Kwa hivyo hao malaika wako wapi?
mbinguni,
Wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha nani?
cha Mungu Baba
Na Yesu anasema wakati wa swala fanya vile inafanywa wapi?
mbinguni, hapa duniani, ya ndiyo mapenzi ya Mungu
Na wewe fanya nini? Ndiyo mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama wewe Yesu anasema hata ukiniita Bwana na ufanye hivyo hutaingia nini?
huo uzima wa milele.
Mpe sasa. Ni wote jikoni tu mpaka mwa.
Na za wale wenye uhai wanne.
Aha.
Nao malaika wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, amina.
Wakafanyaje? Baraka.
Baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amin.
Malaika mbinguni wanafanyaje?
Wanasujudu
Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe saa ya sala kama inavyofanywa wapi?
huko mbinguni,
Na wewe hapa duniani ufanye kama inafanywa mbinguni, ufanyaje?
kuabudu.
Namna gani? Ukiabudu hivyo unakuwa nani? Mbona pinga, mnamuita Yesu Bwana Bwana tu nyinyi mjikoni. Mathayo 7:21, kazi kuisha.
Mathayo 7:21.
Kila andiko natakana ifafanuliwe jinsi ilivyokuwa. Ama ni vipi Waislamu? Wangapi wanasema raha raha? Raha sio raha. Raha sio raha. Haya, kunja mkono, kunja kidogo, tingisha kidogo, tingisha tena, kohoa kidogo, tena kohoa. Takbir! Unaona hata haijafika baharini hiyo nimefutilia mbali. Weka mkono, weka juu, kohoa kidogo, kohoa tena, tingisha mkono, takbir! Safi kabisa, hata zile kunguru zote zimetulia, zinaitikia tu. 7:21 Mathayo.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni yeye. Mpe mic. Maneno ya nani?
Hiyo ni maneno ya Yesu.
Anasemaje?
Anasema sio kila mtu amwitaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni, lakini ni yule atendaye mapenzi ya Mungu Baba.
Waislamu na Wakristo nani anasema Bwana Bwana?
Wakati sisi tunamuita Yesu Bwana,
Asante. Na mapenzi ya Mungu mbinguni wanafanyaje?
mapenzi ya Mungu Baba sio kusujudu peke yake,
Huko mbinguni malaika wanafanyaje? Ni gani nyingine?
hata kumsifu Mungu.
Andiko. Andiko.
Andiko sina sahihi, lakini najua
Sasa wacha mimi nikusaidie. Subiri, hakuna wasiwasi. Wacha nikusaidie. Sawa? Uko tayari? Unaamini injili ya Yesu?
Naiamini.
Ikisema jambo nakubali?
Si mimi napelekana na hiyo, kwa hivyo lazima nikubali.
Ufunuo wa Yohana 14:6. Hapo hapo tu. Na ubatizo, hakuna aliyebatizwa ubatizo wa haki isipokuwa Muislamu. Ubatizo wote unarudi kwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nyinyi wote mliobatizwa na maji, yote uongo tupu. Nini maana ya maji katika Biblia? Takufundisha. Nini maana ya ubatizo katika Biblia? Takufundisha. Hii yote inakwenda kwa Uislamu, lakini hao hawataki. Hii yote ni kubadilisha akili yao tu. Maji. Nami nawabatiza kwa maji. Maji gani? Sio maji ya mtoni, hapana. Soma Biblia Yeremia 17 naye inasema maji ndiye Mungu jina lake. Kwa hivyo itikieni jina la Mungu na muitaje jina la Mungu, mtakuwa mmepata ubatizo wa safi, kama vile Mungu alivyomuita Mungu Musa alivyomuita Mungu akabatizwa kwa ubatizo wa haki ambao ni wa kuita jina la Mungu. Angalia maneno haya, ni kitatu.
Huko nyumbani wanaimbaga Petro, subiri, Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya mũtige ũhoro ũcio nĩ ũkai muone nĩ wa ciama.
Anasema
Nĩ twamenya nĩ wa ciama, tũgwĩka atĩa ithuĩ tũingĩre ikenero kana tũgwĩka atĩa tũthiĩ kwa Ngai? Ũhoro wa kũina tũtige, tũthiĩ na maandĩko, tondũ maandĩko ma Ngai me hau kĩrĩa ĩrauga nĩ kuga. Nake Jesu kũu Getsemane agĩthiĩ mbere hanini mwangi agĩturumithia kĩongo gĩake nginya thĩ akĩhoyaga akiuga Ngai Mwathani nĩwe wa igũrũ. Nĩkĩ inyuĩ mũrarega ũhoro wa Ngai? Chapa andiko hiyo kazi kuishi.
14:6 Ufunuo. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Aha. Aha. Mpe huyo malaika na injili ya nini?
Ana injili. Sikuelewa hapo.
Rudi msongeshe maandiko.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Allahu Aha. Subiri, huyo malaika analeta injili ya nini?
Ya milele.
Maliza andiko wewe mwenyewe. Wewe unaiamini injili?
Kabisa.
Unaifuata kabisa kwa imani na kwa vitendo?
Ya. Ya.
Sawa, soma sasa.
Awahubiri hao wakao juu ya nchi.
Ha? Wakao. Kwa hivyo wewe uko juu ya nini? Uko chini ya maji, uko juu ya nchi?
Juu ya nchi.
Wewe uko chini ya maji, wewe maile kana wewe haha.
Mimi niko juu ya nchi.
Asante. Haya, kwenda mbele sasa. Wewe usipoelewa hiyo lugha, mimi nakuchapa Kiswahili. Usipoelewa na kuchapa lugha yako. Usipoelewa na kuchapa Kizungu. Kazi kwako sasa. Soma aya sasa.
Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Subiri, kila taifa na kabila na nini?
Na lugha na jamaa.
Hapa kuna Waarabu, kuna Wadigo, kuna Wakikuyu kama wewe, kuna Waaria kama mimi, hata Kiswahili tabu kwao, kuna wengine, tuko wengi, sawa? Kwa hivyo malaika ameleta injili ya nini?
Ya milele.
Ya ahubirie wale watu wako juu ya nini?
Ya nchi.
Sisi sote, kila taifa na kila kabila, sawa? Tufuate hiyo injili, tuache.
Yeah. Mwenyekiti, swali la pili, wacha niulize swali la pili.
Wacha kuficha. Soma, maliza andiko kwanza ndio turudi kwa
Ngoja tumalize andiko. Akasema kwa sauti kuu,
mpe mai. Akasema kwa nini?
Kwa sauti kuu.
Nani huyo?
Si ni malaika wa kwanza na injili
Amekuja na nini? Ya nini?
ya milele.
Na wewe na mimi tunatakana tufanyaje?
Tufuate injili ya milele.
Mpe mai kamaliza.
akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Kwanza akasema itaqillah, mcheni nani?
na kumtukuza,
Subiri, mcheni nani?
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Na kufanyaje? Nani huyo? Mungu. Mambo ngapi hayo?
Mbili.
Sharti hiyo. Kwanza tumche nani?
Mungu.
La pili tumtukuze nani?
Mungu.
Mungu mkuu. Maliza haya.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu yake iko karibu kuja.
Msujudieni yeye, msujudieni yeye, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Aha. Aliyefanya nini? Mpe mic. Tufanyaje?
Msujudie aliyefanya mbingu na nchi.
Yeye nani? Waislamu na nyinyi nani na mzanane na sujudu hivi?
Hata mimi nasujudu.
Unaweka kichwa chini. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu mada ni nyingi. Tuendelee na kesho tuongeze. Tuongeze kesho pia. Hebu wangapi wanasema tuongeze kesho?
Wiki mzima.
Takbir. Sasa lakini hizi viti ni pesa. Sio bana. Sisi tulilipa mpaka leo. Hizi vyombo ni pesa. Sisi tuna maneno tu. Sasa wewe ukienda nyumbani huko kama kina Muniru, unakwenda unakula wali wa mnazi na tukujia kao umeshiba. Idinkana intaad canjeerada iyo bariiska iyo alesada soo cuntaan, sheekh muxaadaradii xaggee jirtaa? Ma odhanaysaan ba ninka sheekha xaguu degan yahay, ma xaguu wax ka cunaa? Walla waa sheekheeni takbiir. Nasema hata muulizi, mgeni ni mgeni. Alqaribu al-a'ma law kana basira. Sisi ni watu wenu na ni washekh zenu ambao tumekuja kufanya, na sisi ni wageni wageni. Saa ingine tunaweza pita wrong side. Ukiona tunapita wrong side, sasa sheikh kale kuja hapo wrong kwa wrong side, pita hapa. Hii ndio Uislamu.
Hata mngamuulizi Sheikh, mnakaa wapi? Sheikh, mnalala wapi? Sheikh, mnakula wapi? Ni tunakutana barabarani, Sheikh, mawaidha jana ilikuwa kali kabisa, poa kabisa, wallahi haki ya Mungu. Leo iko. Lazima tuambiane haki. Ama unasemaje Maulana? Hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi viti na hizo zote nafikiri siku mbili, siku nne tumelipa 17,600. Risiti nafikiri iko hapa, sijui siku mbili divide by 2 itakuwa ngapi? Itakuwa ngapi?
8,000.
Sasa wewe usitupatie pesa, wewe chukua namba na karatasi uende ukalipe kiti. Nani anaweza tulipia inshallah kwa ajili ya Allah? Tuendelee kesho na kesho kutwa. Nani anaweza kujitolea kwa ajili ya Allah? Basi akasema hizo viti mimi nitasimamia. Takbir. Amna. Tuchange.
Umoja ni nguvu.
Umoja ni nguvu. Kusidi mzungu alikuja, limnyorosha kweli. He said, you know, everything you bring it from the Bible and the Quran. Sheikh Ibrahim, everything from the Bible and the Quran. Yaani watu waliona kwa ile CD. Sasa Sheikh, mbona huko ulikuwa na meta meta hivi kidogo, mandevu yalikuwa mzuri kabisa. Hii kazi ina matatizo hii. Hii kazi ya Allah ina matatizo mengi sana. Nianguka na gari, alhamdulillah, nimekaa hospitali, hii miguu iko chuma, Mungu atufanyie nusra. Lakini kazi itaendelea as long as we are alive. Mungu akasema everything you bring from the Quran. You say everything is in the Quran. Ulisema kila kitu iko kwa Quran. Nikamwambia ndio, everything is in the Quran. Na watu wanaingia dini. Akasema I want my name in the Quran. Mimi nataka jina yangu kwa Quran. Mimi leo nitakuwa Muislamu. Nikasema ya Rabbi, huyu kalete balaa gani hapa? Nika, what's your name? Akasema my name is Mr. John Kuka. Nikasema hapa iko balaa. Nikasema moyoni wallahi thumma wallahi, nikasema moyoni, nikasema ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niokoe katika saa hii kama vile ulivyomuokoa Nabii Yunus katika tumbo la nyangumi. Hapa mambo iko ingine hapa. Nikakumbuka nikasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Nikasema hikma itatembea. Aha. Kamuuliza, who gave you the name John? Hii jina la John ulipewa na nani? Akasema from the church. Nikasema God doesn't recognize anything from the church. The name John, God doesn't know. What is the name that your mother and your father gave you? Akasema, yes, Mr. Kuka, my friend. Give me from the Quran. Nikasema wewe ngoja leo nimekupata. Kachukua Quran sura 61 aya 10 nikaishikilia pale pale. Sitaki kusoma aya yote. You want your name in the Quran? Yes. Nikamwambia come here. Watarakuka qaima. What are you saying? Nikasema watarakuka qaima. Jamaa akakuwa mwenda wazimu, anataka kuchukua, akienda kwa huyu anasomewa tu watarakuka qaima. Akienda kwa huyu watarakuka qaima. Nikamuuliza huyu Kuka is he standing or sitting? Akasema Kuka is still standing. Nikamwambia Quran is a talking book. Kuka qaima, it is saying Kuka is standing. If you want it to say Kuka is sitting, sit down I show you. So no, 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 it's okay. So leo yuko Pakistan anasoma dini ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hii kazi ni ya Allah. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tufanye mchango wa maana insha Allah ili tuweze kulipa viti siku mbili na kazi ya da'wa iendelee insha Allah kwa idhini ya Allah. Naona hiyo CD inarekodiwa pale, anadai yule ako kazi. Tunaelewana eh? Hiyo generator inakunywa mafuta. Ala kuli hal, sio kuambia kila kitu. Sisi tunalala kwenye guest kila siku tunalipa, tuko mashehe sijui ngapi, 7. Tuko mashehe 6 ngapi? Naomba kila mmoja kwa ajili ya Allah leo msimfanyie dhulma. Hebu songe, amkeni hapa nyinyi wote. Msiniambie ati akina dada watapelekewa kitambaa, nataka kuona hawa ndio walikuwa mashahidi wa kweli. Hebu songeni hapa.
Kule dada ambao watatoa 2000 kwa ajili ya Allah, na ule mtu atatoa 2000 kwa ajili ya Allah, Allah ampe Jannatul Firdaus. Tuchange hapa ingiani. Allah akuzidishie na akuongeze badala na badala.
Allahumma amin.
Inshallah. Nani mwingine? Tusifanye, tuangalie nini kazi ya kufanya mara moja tu. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi tuchangie mambo ikuishe inshallah. Songa hivi kidogo inshallah. Aha. Hata kama mtoto ataenda pale alafu unaleta. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akupeni afya kama watu wa peponi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie Jannatul Firdaus.
Amin.
Amin inshallah. Na kama mna wake moja moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala waongeze wengine moja moja, wakuwe wawili wawili, na kama una wawili Allah akuongezeeni wengine wakuwe watatu. Najua ndio hivyo hivyo. Akina dada nitafanya hata wasikuje hapa, hakuna tabu, Allah ataongeza tu, njooni. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumalize inshallah kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu atatuzidishia na atatupatia badala na badala na atatulipa badala na badala inshallah. Baada ya hapo, jumbe mzuri ninaye kwenu, wacha hesabia hapo tu. Abdi Ali, wa alaikum salam Mzee Ahmad. Mwenyezi Mungu akulipe badala na badala, akupe afya inshallah. Kina dada nafikiri mtazungukiana huko, maana naona kuna tabu ya kuja huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie kila la khair. Bado inshallah hapa tunaongoja hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atulipe badala na badala. Nipe. Nataka kuhesabu hizi ili tuweze kuendelea inshallah. Lete inshallah kwa ajili ya Allah. Sione ile tunatoa, ile unatoa utaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipa badala na badala. Jambo la pili, kuna watu hakuna msomaji mezani, hamna msomaji mezani. Harakisha kidogo, mambo ya dawa kwanza. Hii dawa imetengenezwa kwa tiba ya sunna, na wengine watakuwa watauliza, kweli imetajwa katika Qur'an? Imetajwa katika Qur'ani na imetajwa na hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii dawa ni dawa tatu imechanganywa pamoja. Kwanza inatibu na imefanyiwa kisomo maalum, inatibu matibu ya kishaitani. Kuna dada wamechukua hapa, zilianza kuwapanda hapa, ikabidi somee Qur'ani, Mwenyezi Mungu ampe shifa. Jambo la pili, inatibu ugonjwa wa ain, macho, hasad, mambo mengi. Inshallah, kwa jinsi ya kutumia, si tunanunua chupa moja kisha unakwenda kwa dozi. Mimi nakuja wananiuliza hii dawa, anauliza mbona hii dawa imetajwa kwa Qur'ani? Na kuuliza Panadol imetajwa kwa Qur'an ama headaches? Na ukimeza unapona kweli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila ugonjwa una dawa wake. Kwa hivyo inshallah inategemea kwa maradhi uliyokuwa naye. Jambo la pili, kuna tumekwenda kwa technology, kwenda Saudi, imeleta Dawa ambazo naomba hizo dawa ni tembe, ni ruqya imesomewa kisomo maalum na imesaidia watu, wallahi thumma wallahi, imesaidia watu wallahi thumma wallahi. Ni tembe 42 ambayo imesomewa na mashekhe wakubwa na ikatengenezwa kuwa ni tembe. La pili ni ya kunywa. Ya tatu ni mafuta, imetengenezwa kwa miti ya mimea na imesomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, and it's proven, inaondoa majini yote katika mwili. Takunywa tembe 42, 6 kwa kila siku, kwa siku 7. Unakunywa ya kukunywa, unakunywa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa siku 7. Ni Qur'ani kamili. Yaani wewe unataka kufukuza jini alafu unamsomea rijalu qawamuna ala nisa, ataondoka vipi yule? Iko dawa nafikiri dose kama 7. Kama haijafanya kazi, simu iko, wewe piga usema Sheikh Ibrahim, wewe leta hiyo pesa yetu. Dawa si zangu. Nimesema wacha tuende kusaidia watu. Dawa ni 42, iko na mafuta, iko na sabuni ya kuoga. Kwanza sabuni ya kuoga, iko na mafuta ya kupaka, maana ukitoka nje dawa inaendelea. Dawa ikiendelea ile mafuta inafanya kinga yote. Ni ruqya. Kwa hivyo inauzwa shilingi 5,000 kwa dose moja. One full dose shilingi 5,000. One full dose. Na unapewa guarantee. Ponyo iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini imesaidia. Weka nia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. It's God who cures. It's God who heals. Mungu ndiye anaponya. Kwa hivyo nafikiri tumeelewana inshallah. Kwa hivyo mtahitaji 76 42 0722 50 76 42. Inshallah wale dada ambao walianguka juzi pale, inshallah tuone dawa utapata. Mwenyezi Mungu akupatie kila la kheri, takusaidia na dawa inshallah Mwenyezi Mungu ili akupe shifa. Kwa hivyo inshallah, na atakaye dawa atapata. Naomba ukae kule, hapa ni mahali ya dawa. Kaa kwenye kiti pale, ama uchukue kiti yako weke pale, ule anataka dawa atakuja hapa inshallah. Nafikiri tunaendelea na Mwangi. Haya inshallah. Al-akhi
Aya, insha Allah taala.
subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk.
Nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Usomaji huko? Ha?
Wasemaje?
Patie maji.
Hatutaki maji.
Aya, uko na swali?
Swali liko lakini muda ushakwenda.
Muda umeshakwenda. Sheikh Maulana, njoo kidogo dakika mbili tatu pale.
Yes.
Ili Allah subhanahu wa ta'ala. Muda imekwenda. Ako na swali lakini muda anaona kwamba muda umefanya nini?
Hautapata.
Imeyoyoma. Dakika mbili tatu hapo insha Allah taala. Al-akhi Maulana Ustadh Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Assalamu wa rahmatullahi.
Anasemaje huyu mzee?
Hata kusilimu.
Abe.
Achukua maiki hata kama hutaki kusilimu, hutaki na maiki kushika hutaki pia.
Nashika.
Haya. Sasa tatizo nini mzee?
Tatizo. Mimi chapata kile nilikuwa natafuta chapata.
Hujapata?
Nimepata mimi neno la Mungu. Sasa
Ulikuwa kitu gani ulikuwa unatafuta hujapata?
hakuna kitu natafuta, nishapata mimi.
Ha?
Hakuna kitu natafuta.
Hauna kitu unatafuta.
Nimepata mimi tangu kuzaliwa nishapata neno la Mungu.
Umepata nini? Umepata nini? Ili na mimi
La Mungu yote juu juu ya mia.
subiri. Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia umeshaingia kwa uzima milele?
Ninao tayari.
Uko wapi?
Hadi niko wapi? Yesu alisema uzima wa milele ndio huu, ujue Mungu wa pekee kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
Upi? Aha. Na nini? Subiri.
Kristo.
Yesu katumwa na nani?
Si alitumwa na Mungu tumfuate yeye.
Kwa hiyo kuna Yesu na kuna Mungu.
Imeandikwa hivyo hivyo.
Sawa. Kwa hiyo Mungu ndo kamtuma nani?
Akamtuma Yesu
Kwa hiyo ili upate uzima milele uamini Mungu yuko peke yake na Yesu anatumwa na nani?
na Mungu,
Sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu ni mtume wa Mungu, sawa?
lakini Mungu wake pia ni Mungu wake huyu Yesu ni Mungu wake.
Ni nini? Ni Mungu wake. Aha. Sasa mimi nataka kujua kati ya Yesu na Mungu nani zaidi?
Yesu mwenyewe anasema yeye ndiye mlango, hakuna njia ya kwenda kwa huyu Mungu, huwezi kupitia kando, mpaka upitie kwake. Yeye ni secretary.
Aha. Sasa mimi nataka nimalize neno moja kwa sababu unaona kuna dada hapo amefika. Sio unafanya weipa. Wewe subiri tu, kuna dada amefika, lazima naye tumpe naye nafasi. Subiri kidogo hapo.
Muda kidogo.
Wewe mwenyewe kwanza babu sikiliza. Ndio naambia dada amefika. Huyu dada lazima na sisi tumpendelee. Marko 28:32. Lazima tumsikilize dada.
Marko ngapi?
12:38 28. Marko 12:31.
Ndio nachanganya hivi. 12:31 Marko. Alafu sauti yangu niongeze kidogo.
Fanya haraka.
Inasema, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Kama sasa ndio maana nilimpa mzee bwana, kwa sababu jirani wamekuja, mzee tumeongea naye muda mrefu na kisha tufahamisha hapo kumbe Yesu sio Mungu, Mungu wake ndio yule Allah aliyemtuma Yesu ni mtume, hiyo ubarikiwe sana. Sasa kwa sababu dada tulikuona umekaa pale, wewe ni mgeni, ni jirani pia vile vile, unaona bwana.
Tumsalimie tu.
Sasa ndio maana nasema mpende jirani yako kama nafsi yako, ndio maana tumekusogeza hapa. Na mimi leo sipendi kuongea kwa sababu kidogo sisikii vizuri na mafua kidogo yananisumbua. Isipokuwa napenda kuwafahamisha kitu kimoja tu basi, alafu Sheikh Ibrahim njoo kabisa uongee na dada, mimi na mafua. Tunapenda kuwafahamisha Waislamu, kila Muislamu ajue vile alivyosema Sheikh Ibrahim, kuna aya na kuna hadithi. Aya ipo kwenye Qur'ani tena sio zaidi ya moja, na hadithi pia vile vile zipo, na katika ulimwengu wa tiba za dawa za kisuna ushahidi uko wazi. Kama mtu atakuwa na wasiwasi na yale Sheikh aliyosema kuhusu zile dawa, anione nitampa ushahidi wa aya na hadithi. Isipokuwa mwenye kuhitaji atakwenda pale, yule anayeuza angependa kukaa pale, kaa hapo. Dawa zote bei nafuu tu hizo. Sheikh Ibrahim, hizo chupa ndogo ndogo ni 100 100, kila mtu ajitahidi achukue na weka ndani, zinaweza zikakusaidia hata likutokea tatizo itakusaidia. Tumieni watoto wale wakina mama wale na wakina baba, inshallah kheri mtaiona mida mtuko hapa. Sheikh Ibrahim, dada yetu pale, ongea naye kwa sababu mimi nasikia mafua kidogo, nahitaji kupumzika inshallah.
And speak some English.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpe dada yetu.
I speak some English.
No problem. That's what we like. Mpe. How are you, my sister?
Hello.
Hello. How are you?
I'm fine, thank you.
You're fine. Naomba wale wako nyuma yake wasonge nyuma kidogo. What's your name, my sister?
My name is Lisa.
Lisa. Where you come from?
I come from Germany.
From Germany. All right. You're Christian, you're Muslim?
My mother's Catholic and my father is Protestant.
Your father is a Catholic and your mother is Protestant. They're both Christians. Thank you very much. We are Muslims. And the media and the people have brought so many things about Islam on the other side of darkness. They put Islam on the wrong way. You have a question to ask the Muslims?
Yes.
We want you to be a Muslim. And then you see, we are all Muslims here. How many love her? Wangapi wanampenda?
Look, all these ones love you. Hata na shahadada haddaan u qabto mid Soomaaliyan ku daraya diyaar noqdo wiilalda. Weka mkono juu inshallah. Hey, you see all of these ones, they love you. Look our sisters, very beautiful sisters. Can you stand up a little bit and look at them?
Salam alaikum.
Ah, you see now they love you so much. How do you see Islam?
I think it's a beautiful religion.
Yes, thank you very much. It's beautiful as you, my sister.
Haya, nashukuru.
Yeah. So you know Swahili?
Kidogo tu.
Kidogo. Now, my sister, look, Islam is the religion of Allah.
Wanafunzi wa Kiswahili.
And long time ago, they used to call us fundamentalists. You can never find a fundamentalist unless there is a fundamental. And you can never find a fundamental unless there is a law and a base and a law that is acting on this fundamental. When you put this fundamental into action, then you become a fundamentalist. The Muslims will follow what is written by Allah. And no Muslim is allowed to kill unnecessarily. All Muslims are brothers. And Allah subhanahu wa ta'ala in the Holy Quran chapter 6 verse 108, he says that we should not abuse you. وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ الْعِلْمِ. Allah says that you should not abuse or insult those who are not Muslims. We love you. We want you to join Islam. Islam is so simple. It's just to proclaim and to say it from your lips and to believe it in your heart that God is one, the creator of the heavens and the earth and everything. To believe in your heart and to say in your lips that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is a prophet of God. And to say in your lips and believe in the heart that Jesus was sent by God. Simple as drinking a glass of water. How do you see, my sister?
What should I say? I think it sounds good.
Good. Now you're becoming a Muslim. Say Bismi.
I'm sorry, but I think I should think it through before I really convert.
Thank you very much. But let me ask you one thing.
But thank you. I thank you very much.
Just let me ask you a simple question.
Yes, please.
When God created you into the womb of your mom, did he think about it?
That is a big question.
Ah, yes, we love it because it's big. If it could have been small, we couldn't have liked it. For example, you have a very big problem. Somebody comes and knocks in your door and says, Lisa, your friend, please. You have a problem today. Let me help you and give you $1,000. Please, just take it. Will you take it or you'll go and think about it?
Depends, I suppose.
Yes, it depends. Now we brought you the greatest gift of this life, today and the hereafter in front of God. So you should accept it in both hands, my dear loving sister.
What exactly do you mean?
I mean that you become a Muslim, simple as drinking a glass of water. Become a Muslim is not taking you to the waters. Becoming a Muslim is not hitting you. Becoming a Muslim is not making you to get hurt. It's just simple words and simple decision. Because Allah says, today if you become a Muslim, nothing will add to us. If you don't become a Muslim, nothing that will go less on us. All it will be on your own soul. Allah says in the Holy Quran chapter 10 verse 108, Qul, say, O Muhammad, say you the Muslims. What should we say? قَدْ جَاءَكُمُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ. Truly the truth has come from you, from God. فَمَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ. And the one who believes and the one who follows and accepts it, it is because of his own or her own soul. And the one who refuses, it will be on her own loss. How do you see about it? It will be for your own benefit, my dear loving sister.
I think I would like to read the Quran first.
Thank you very much. I'll give you a Quran as a gift.
Thank you.
Thank you very much. Tomorrow you are around?
I think so, yeah.
Yes. Then you should come here. Then you see how we'll do. You walk here and you talk to the chairman, and then we'll see how things. He'll write you, you'll give him your number, our chairman, so that we can deliver the Quran to you, and then and some other books, you understand Islam.
Nashukuru sana.
Nashkuru. And we love you all.
Nashukuru.
Take it.
Asante.
And we will show you, you can join our sisters there.
Asante sana.
They are very light.
Haya.
They will show you what Islam is. Jambo la pili, Waislamu tuko na ndugu yetu huyu.
Haya, asante.
Kijana amesilimu alhamdulillah. Alikuwa na pesa yake kwenye banki, ameenda akatoa na kazi akawacha, akasema mimi nataka kwenda kusoma. Kula kula kidogo, zimebaki kidogo, tafadhali tusaidiane hapa, sisi wageni hapa Mombasa. Akasome Qur'ani, akasome dini ya Allah, hata kama mwaka 2 mwaka 3, hamna matatizo, ako tayari. Anataka tu apelekwe tu mahali ya kusoma basi. Inshallah nafikiri mtatulia Sheikh, watakuja wenyewe, Mwenyezi Mungu atuzidishie. You can come this side, our sister Lisa. Come and get the number here. Inshallah. Nani atamchukua tampeleka madrasa inshallah kwa idhini ya Allah. Tasaidiana inshallah. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وحسن أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن يا ذا الجلال والإكرام.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه محمد بفضلك يا لطيف. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.